Bwana Yesu asifiwe, mpendwa mtazamaji wa chaneli yetu ya YOSH Testimony TV. Siku nyingine tena Mungu ametupa neema ya kuja kujifunza neno la Mungu ambalo ni mwendelezo wa mafundisho katika kitabu hiki cha Injili ya Yohana. Leo kwa neema ya Mungu tutaenda kujifunza kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 6 kuanzia mstari wa 25, ambayo kichwa cha somo langu nimekipa kwamba Yesu mkate wa uzima. Nitasoma maneno haya. Hata walipomwona ng'ambo ya bahari, walimwambia, Rabi, wewe umekuja lini hapa? Yesu akawajibu akasema, amini amini nawaambieni, ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara, bali sababu mlikula ile mikate mkashiba. Msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima milele, ambacho mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yaani Mungu. Basi wakamwambia, tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu? Yesu akajibu akawaambia, hii ndiyo kazi yangu, kumwamini yeye aliyetumwa na yeye. Wakamwambia, umefanya ishara gani basi ili tuone tukuamini? Unatenda kazi gani? Baba zenu waliila mana jangwani, kama vile ilivyoandikwa, aliwapa chakula cha mbinguni ili wale. Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, siye Musa aliyewapa chakula kile cha mbinguni, bali Baba yangu anawapa ninyi chakula cha kweli kitokacho mbinguni. Kwa maana chakula cha Mungu ni kile kishukacho kutoka mbinguni na kuupa ulimwengu uzima. Basi akamwambia, Bwana, siku zote utupe chakula hiki. Yesu akamwambia, mimi ndimi chakula cha uzima. Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe. Lakini naliwaambia kwamba mmeniona wala hamuamini. Bwana Yesu asifiwe. Mstari tuliosoma inatuonyesha habari za Yesu ambavyo alivuka ng'ambo ya pili ya bahari akiwa peke yake, lakini wanafunzi wake wakamfuata na wakamuita, Rabi, wewe ulikuja lini hapa? Ulikuja kufanya nini huku? Na wanafunzi wake Yesu, tulisoma mstari uliopita, akiwepo Simon, walivyomuona Yesu anapita tembea juu ya maji, wakasema, Yesu, naomba nami kama wewe kweli mwana wa Mungu, turuhusu nipite juu ya maji. Na naye akatembea kwa muda mfupi, imani ilivyoyumba akazama, lakini Yesu akamsaidia. Lakini mstari huu tutakuja kuona wanafunzi wa Yesu wengine wakakuta Yesu yuko ng'ambo ya pili, na wakaja kwa kufurahi kabisa kwamba Yesu hakuja huku lini? Wow, tumefurahi kukuona Yesu. Lakini Yesu akawaambia moja kwa moja, ninyi mnanitafuta na mnaonyesha na bidii sana, si kwa sababu mliona ishara fulani, hapana, ni kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba. Kumbuka sura ya 6 kuanzia mstari wa kwanza naonyesha habari za Yesu akilisha watu 5,000 kwa samaki wawili na mikate mitano, na wakala na wakashiba wakasaza. Sasa alivyoenda ng'ambo ya pili bado wakaendelea kumfuata Yesu. Sasa hapa Yesu anawaambia, mlinitafuta si kwa sababu mliona ishara, si kwa sababu mnanipenda sana, lakini kwa sababu mliona au mnahitaji chakula. Sasa Yesu anaanza kuambia mstari wa 27, msikitendee kazi chakula kinachoharibika, bali chakula kidumucho cha uzima wa milele. Na ndio maana nimesema somo langu siku ya leo kwamba Yesu ni mkate wa uzima. Hawa wanafunzi wa Yesu walimfuata Yesu na walionekana kama anampenda sana na wana hamu sana kumsikiliza, kuona ishara, miujiza, lakini sababu kubwa ilikuwa ni kutaka mkate, kutaka chakula. Yesu anawaambia hapana, msipambane sana kutafuta chakula cha dunia hii ambacho hakidumu, lakini pambana, ongeza bidii kutafuta chakula ambacho kina uzima wa milele, ambacho mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yaani Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hasa wakamwambia, tufanyaje tupate hicho chakula cha uzima na tufanye hiyo kazi ya Mungu ambaye amekupa? Yesu akaambia, hii ndio kazi yangu, mwamini yeye aliyenituma. Kimwamini Yesu Kristo utakuwa umeanza kufanya kazi ya kwanza. Hivyo chini yake anaanza kuambia habari ya Musa alivyowalisha wana wa Israeli mana, nao wakala wakafurahi. Kama sura 31, baba zetu waliila mana jangwani kama vile ilivyoandikwa, aliwapa chakula cha mbinguni ili wale. Yesu akamwambia, amini amini nawaambieni, siye Musa aliwapa chakula kile cha mbinguni, bali Baba yangu anawapa ninyi chakula cha kweli kitokacho mbinguni. Sasa Yesu anazidi kuwaonyesha kitu kingine kwamba najua mnahitaji chakula, na najua kwamba nyie mna habari kwamba chakula hiki ninachowapa si cha kwanza. Hata Musa aliwapa chakula cha mana wana wa Israeli ambao kwao ni babu, lakini kile chakula hakikuwa cha Musa, kilikuwa chakula kutoka mbinguni kwa Baba. Sasa 33, kwa maana chakula cha Mungu ni kile kishukacho kutoka mbinguni na kuupa ulimwengu uzima. Sasa maneno haya yanatufundisha nini, au habari hii inatufundisha nini? Tufundisha kwamba Yesu ndiye chakula cha uzima ambaye ametumwa na Mungu kwa ajili ya kulisha ulimwengu wote upate uzima wa milele. Na Yesu anajaribu kukumbusha na kuconnect na habari ya Musa ili kuonyesha kwamba uweza wa Yesu, mamlaka ya Yesu, kazi anazozifanya Yesu zilishaanza kufanyika na baba yake ambaye Mungu tangu kipindi cha Musa. Ndipo sasa anapoambia kwamba hata chakula mnachokula hiki hakitoshi, mimi ndio chakula cha uzima ambao nimetumwa na Baba kwa ajili ya kufaa ulimwengu wote. Anilaye mimi atakula uzima wa milele. Sasa hii kauli ya mimi ndimi chakula cha uzima ni moja ya kauli au ni moja ya maneno saba ambayo Yesu aliyasema, mimi ni, mimi ni, mimi ni. Na hii mimi ni uzima, mimi ni chakula cha uzima ndio kauli ya kwanza ambayo Yesu alitamka, mimi chakula cha uzima. Na tutakuja kuona kuna kauli nyingine alisema, mimi ni nuru ya ulimwengu. Utaona Yohana 8:12. Mimi ni mlango, Yohana 10:9. Mimi ni mchungaji mwema, Yohana 10:11. Mimi ni huo ufufuo na uzima, Yohana 11:25. Mimi ni njia na kweli na uzima, Yohana 14 mstari wa 6. Mimi ni mzabibu wa kweli, Yohana 15 mstari wa kwanza. Kwa nini mimi ni? Kwa nini mimi ni? Kwa nini mimi ni? Yesu ajitambulisha hapa kwamba yeye ndiye kila kitu. Kumbuka kitabu cha Yohana 1 tulisema pasipo yeye hakikufanyika kitu chochote. Na hapa anaanza kujitambulisha kwa kauli ya kwanza kwamba mimi ni chakula cha uzima. Na hapa anawaambia kwamba watu wote walimfuata si kwa sababu ya kutaka ishara, lakini kwa sababu ya mkate. Hii ina maana gani? Ina maana hiyo kwamba Yesu aliwaambia wanafunzi wake sehemu nyingine, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno unaotoka katika kinywa cha Bwana. Ina maana kwamba mtu ili aweze kuishi katika mwili wa kawaida, kitu cha kwanza lazima anahitaji chakula. Na kwa sababu anahitaji chakula, ndio hiyo sababu Yesu aliwaambia kitabu cha Mathayo sura ya 6, msijisumbukie sana mambo yenu, ule nini, unywe nini, uvae nini, lakini utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni. Kwa sababu gani? Ina maana kwamba mtu anafikiria cha kwanza ili aweze kuishi, anahitaji chakula. Ili mtu aweze kukaa duniani anahitaji chakula. Hiyo ndiyo ukweli. Bila chakula hauwezi kupata nguvu, mwili hauwezi kupata nguvu na mwili hauwezi kujiendesha. Hivyo mwisho wa siku sehemu za mwili zitadhoofika.
Kuna tishu, kuna seli, kuna organ mbalimbali katika mwili. Vyote hivyo havitaweza kufanya kazi pasipokuwa na chakula. Na mwisho wa siku mtu utakufa tu kwa sababu umekosa chakula. Sasa Yesu hakuja kujitambulisha hapa kwamba mimi ndimi chakula cha uzima, akijua umuhimu wa chakula kwa mtu. Usisahau Yohana 4:14, Yesu bado anajitambulisha kwamba yeye ni maji ya uzima. Alipokutana na yule mama Msamaria akamwambia, mimi ndiye maji ya uzima, anywaye maji yangu hataona kiu kamwe. Yohana 4 mstari wa 14. Biblia inasema, walakini yote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemu ya maji yabubujikayo ya uzima milele. Yeye ni maji, akijua kwamba mwili pia unahitaji maji ili uweze kuzungurusha damu, ili uweze kufanya mmeng'enyo wa chakula. Lakini hapa ajitambulisha yeye ni chakula cha uzima ambacho mtu atakayekula atakuwa na uzima tele. Maneno haya yanatukumbusha nini? Maneno haya yanatukumbusha mambo mbalimbali ambayo natamani tujifunze siku ya leo. Jambo la kwanza, Yesu ni chakula cha uzima cha roho yako na maisha yako. Mstari wa 35, Yesu akamwambia, mimi ndimi chakula cha uzima, yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe. Ni ile ile tuliyosoma Yohana 4 kuhusu maji ya uzima, hataona kiu kamwe. Lakini Yesu ndiye chakula cha uzima cha roho yako. Kama vile mwili unavyohitaji kuweza kupata chakula cha mwilini ili uishi na maji ili uweze kuishi, hivyo hivyo roho yako inahitaji chakula. Roho yako inahitaji kulishwa, na roho yako inahitaji kutunzwa, na roho yako inahitaji maji. Na hicho chakula cha uzima kinatoka katika Yesu mwenyewe. Yesu mwenyewe ndiye ambaye alikuja ili awe chakula cha uzima. Mstari wa 36 anasema, lakini naliwaambia kwamba mmeniona wala hamniamini. Ni mambo ambayo kwa haraka haraka unaweza kuona anachanganya. Yesu anamaanisha nini? Lakini utakuja kuona mbeleni alichomaanisha kwamba ile chakula cha uzima, lakini watu hawaamini, watu hawakubali, watu hawataki kupokea. Mstari wa 53 anasema, basi Yesu akamwambia, amini amini nawaambia, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yake. Mstari wa 54, aulaye mwili wangu na kuinywea damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Mstari wa 55, kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu kuinywea damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anakuja kuonyesha kitu ambacho Wayahudi kinawachanganya, kama leo kinavyokuchanganya. Unamaanisha nini Yesu anapozungumzia kuwa yeye ni chakula cha uzima? Anasema mtu kikaa ndani yake, ukila mwili wake na kuinywa damu yake, utakaa ndani yake, utaishi ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Taka uelewe habari hii, Yesu alimaanisha nini? Anaendelea mstari wa 57, kama vile Baba alivyo hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kwa mababa walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hiki ataishi milele. Maneno haya alisema katika sinagogi alipokuwa akifundisha huko Kapernaum. Yesu anawaambia kula chakula chake. Ukila chakula chake Kila mwili wake unapata uzima. Utaniambia mtumishi, nakulaje mwili wa Yesu? Je, ni kula ya sakramenti kama watu wengi wanavyoamini? Wengine wanaita meza ya Bwana, wengine wanaita kikombe cha ushirika. Yesu alimaanisha hivyo? Ni kila sakramenti au ni kila kikombe cha ushirika ndio unakuwa na ushirika wa Mungu? Yesu alimaanisha kwamba tukae ndani yake, tule maneno yake, tule habari njema kutoka kwake. Yesu alimaanisha kama ulivyo na kiu au na njaa ya kuweza kula chakula cha mwili, natakiwa uwe na kiu na njaa ya kula neno lake. Ili uelewe zaidi, soma kitabu cha Petro wa kwanza mstari wa 2. Basi wekeni mbali uovu wote na hila yote na unafiki na husuda na masingiziano yote. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogushiwa, ili mpate kukulia wokovu. Ikiwa mmeonja ya kuwa Bwana ni mwema, ni mwenye fadhili, mwendee yeye jiwe lililo hai, lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule na lenye heshima. Ikiwa umeonja, umeonja nini? Umemkula Yesu, umeonja utamu wa Yesu. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, tamani maziwa yasiyogushiwa. Hiki ni chakula. Anamaanisha nini kula mwili wa Yesu? Anamaanisha yeye ndiyo chakula. Anaweza kuwa kuanzia maziwa yaliyo hai kama kitabu cha Petro wa kwanza tulivyosoma, ambao unaanza kumnampa mtoto virutubisho vyote. Akila hivyo virutubisho vyote anapata nguvu, anapata afya. Baada ya hapo anasema neno lake hili ni chakula cha uzima. Maneno ya Bwana aliyoyasema yana nguvu, yanauisha, yanakuza, yanaweza kukukuza ukawa mtoto mkubwa. Anasema kama watoto waliozaliwa sasa tamani maziwa usio ulipata kukulia. Manake maziwa usiyoshiwa ni neno la Mungu. Baada ya muda unakulia wokovu, unaanza kula chakula kigumu ambacho ni neno la Kristo. Unakula maneno ya Mungu, unafahamu siri za Bwana. Na Bwana aliisha sema katika kitabu cha Yohana 14, kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Mtu asipozaa, kama vile mti usipokaa ndani ya shina hauwezi kuzaa matunda, hivyo hivyo sisi tukae ndani ya Kristo. Ukikaa ndani ya Kristo Yesu, yeye Mungu, kama ni sawa mtu ambaye mti umepandwa kando kando ya maji mengi, unafyonza chakula. Chakula kile ni nini? Tunafyonza neno la Mungu, tunafyonza maarifa, tunafyonza virutubisho ambavyo ni neno la Mungu. Unavyolitafuna, unavyolikula, unavyolipokea ndani yako, unafanyika kuwa uzima. Bwana Yesu asifiwe. Nimeruka mstari wa 53 na mpaka 59, lakini natamani tusome hata kipande cha katikati kuanzia 37 mpaka 51 ili tuconnect hii habari nzima pamoja. Mstari wa 37 anasema hivi: wote anipao Baba watakuja kwangu, wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Kwa maana mimi sikushuka kutoka mbinguni ili nifanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake aliyenipeleka. Na mapenzi yake aliyonipeleka ni haya, ya kwamba katika wote alionipa nisimpoteze hata mmoja, bali nimfufue siku ya mwisho. Kwa kuwa mapenzi yake Baba ni haya, ya kwamba kila amtazamaye mwana na kumwamini yeye ana uzima wa milele, nami nitamfufua siku za mwisho. Kumbuka Yesu anarudisha katika ufufuo. Amesema yeye ni chakula cha uzima, kwamba wale mababa au babu zao akina Musa walikula mana lakini wakafa, lakini alaye mwili wake hataona mauti, Atakuwa na uzima. Hivyo anakuja kusema hivi, kwa kuwa mapenzi ya Baba ni haya, kuwa kila mtazamaye mwana wa Mungu ataishi, ana uzima milele. Kila aliye na mwana wa Mungu ambaye anamtazama yeye, ambaye anakula mwili wake, ambaye yeye ameishi mapenzi yake, kila saa maisha yake yote yako kumtazamia Bwana. Kama vile ambavyo wewe kila saa unapambana ili uweze kupata chakula cha mwili huu, wewe ukipambana kumtafuta Yesu, kupata uzima wa milele, kupata wokovu, kupata neno la Mungu, ndani yako unazaliwa upya na unapata chakula cha uzima, ambaye anasema siku za mwisho hata ukifa atakufufua uwe hai. Sasa mstari wa 41 anaendelea, basi Wayahudi wakanungunika kwa sababu alisema mimi ni chakula kilichoshuka kutoka mbinguni. Wakasema, je, huyu si Yesu mwana wa Yusufu ambaye twamjua babaye na mamaye? Sasa asemaje huyu nimeshuka kutoka mbinguni? Basi Yesu akajibu akawaambia, msinungunike ninyi kwa ninyi. Hakuna mtu awezaye kuja kwangu asipovutwa na Baba aliyenipeleka, nami nitamfufua siku za mwisho. Imeandikwa katika manabii, na wote watakuwa wamefundishwa na Mungu. Basi kila aliyesikia na kujifunza kwa Baba huja kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka nilikwambia chakula cha Mungu ni kipi? Chakula cha uzima ni kipi? Nikasema kusikia neno la Mungu, kujua Yesu. Hapa ndipo hapo tegua kitendawili kwamba hivi, bali kila aliyesikia, umesikia nini? Neno la Mungu. Na kujifunza nini? Na kujifunza neno la Mungu kwa Baba huja kwangu. Si kwamba mtu amemwona Baba, ila yeye atokaye kwa Mungu, huyo ndiye aliyemwona Baba. Amini amini nawaambia, yeye anaaminie yuna uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Ukiamini tu kwamba Yesu ndio chakula cha uzima, chakula cha roho yako, chakula cha kukupa uhai, chakula ambacho si mkate wa wanadamu unaokula na sahau kesho, ni mkate unaokupa uzima milele. Ukiamini tu unapokea uzima milele. Mstari wa 48, mimi ndimi chakula cha uzima. Bado anakuja kuweka msisitizo, kusikiliza neno la Mungu, kujifunza neno la Mungu, unamfahamu Baba, unavuta kwake. Alafu ukifanya hivyo unafanyaje? Unamwamini Yesu, unapata uzima wa milele. 48 anakuja kuweka msisitizo, mimi ndimi chakula cha uzima. Anarudia maneno ambayo tuliyasoma. Sikiliza. Anasema baba zenu waliila mana jangwani wakafa. Hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akila wala asife. Mstari wa 52, mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni, mtu akila chakula hiki ataishi milele, na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Yesu hakuja kuleta maana ya pili ya kitendawili ambacho anasema unamaanisha nini? Chakula gani? Asema najitoa mimi mwili wangu, yeyote atakaye nila mimi, yeyote ambaye atanipokea mimi ana uzima milele. Inamaanisha nini? Yesu alikuja duniani. Yohana 3:16, tunarudi pale pale. Kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwana pekee, ili afe, achubuliwe, azikwe, nyama yake laluliwe kwa ajili ya wanadamu, ili kila mtu atakayemwamini ana uzima wa milele. Hasa sema chakula nachokitoa mimi ni mwili wangu. Sadaka Yesu anautoa, kujitoa yeye kuwa dhabihu, anajitoa kuwa fidia wengi. Kitabu cha Ibrania anasema kafara za ng'ombe na mbuzi na wanyama wengine haikutosha, bali Yesu akaja akajitoa mwenyewe mwili wake ili afanyike kuwa uzima, afanyike kuwa mkombozi, Afanyike kuwa msaada, afanyike kuwa fidia ya dhambi zetu sisi wanadamu hapa ulimwenguni. Sura 52. Basi Wayahudi walishindana wao kwa wao, akasema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? Basi Yesu akamwambia, amini amini nawaambia, msipoula mwili wangu mwana wa Adamu na kukinywa chakula chake, hamna uzima milele. Hapo ndo mstari tuliosoma. Yesu akamwambia, lazima mle mwili wangu. Amaanisha nini? Yesu alijitoa kwa ajili yetu wanadamu. Yesu akajitoa kwa fidia. Lazima ukubali kuingia katika njia hii ya Yesu. Uingie katika kufahamu kwamba kuna mmoja alijitoa dhabihu. Na wewe unavyoishi maisha ya kumpendeza Yesu, unaishi neno la Kristo linataka lifanye nini? Unaishi mapenzi ya Mungu ni nini ndani yako? Unaishi kujua kusudi la Mungu ndani yako. Unaishi kufahamu pendo la Mungu ndani yako. Kama tulivyosoma kitabu cha Petro wa kwanza, msienende tena katika dhambi na udanganyifu wa dunia. Usienende tena katika hali mbaya na uovu na hila na unafiki na usuda na masingizio yote, lakini kama watoto wachanga tuliozaliwa sasa, tutamani maziwa yasiyoshiwa. Utamani kumfahamu Yesu, utamani mambo ya Bwana, utamani kumpendeza Yesu. Hapo unakuwa umekula mwili wa Kristo. Hapo unakuwa umeweza kutumia ile damu ambayo amemwaga kwa ajili ya kujisafisha, ya kuishi maisha matakatifu. Mpendwa mtazamaji, somo hili ambalo nimeita Yesu ni mkate wa uzima, nataka wewe leo uweze kutambua nafasi yako kama Mkristo, nafasi yako kama mwanadamu, kwamba kuna kitu unapungukiwa katika roho yako. Unahitaji chakula cha uzima, nacho chakula cha uzima unamhitaji Yesu ambaye alijitoa mwili wake kwa ajili yako. Umpokee, umwamini. Na utasema anaendeleaje kula chakula cha uzima? Ni kuendelea kuishi na kula neno lake, kulifahamu kila siku, kujaza maarifa ya kimbingu, kama tulivyosoma mstari wa 45 na 46, kwamba si kwamba mtu amemwona Baba, ila yeye ametoka kwa Mungu, huyo ndiye aliyemwona Baba. Yesu amejitoa, utakuwa umemwona Bwana na utakuwa umemfahamu maandiko anasema nini. Amini amini, yeye aniaminie yuna uzima milele. Utapata uzima milele, utapata tumaini. Kama alivyomwambia yule mama Msamaria, mtu akinipokea mimi, akiniishi mimi, hataona kiu tena. Hapa anasema hivi, ukimwamini Yesu utakuwa umepata chakula cha uzima, na ukimwamini Yesu utakuwa umepata maji ya uzima, hautaona kiu tena. Hayo ni maneno Yesu aliwaambia akifundisha huko Kapernaumu, na yeye wanafunzi wakamwelewa, na wao Wayahudi walibishana hawakumuelewa. Lakini natumaini leo umeelewa mambo haya mawili. Yesu ni chakula cha uzima ambaye kupokea maneno yake unapata kila siku kukuza roho yako na kulisha roho yako. Lakini Yesu ni chakula cha uzima, mwili wake alijitoa kwa ajili ya dhambi zetu na kwa ajili ya sisi wanadamu ili atuokoe. Hivyo ni vyema umpokee Yesu Kristo na kumwamini siku ya leo. Tuombe. Bwana Mungu, asante kwa neema na baraka zako umetufundisha siku ya leo somo hili. Naomba Bwana ikawe kumbukumbu na ikawe nguvu katika maisha yetu, tukatambua kwamba wewe ni mkate wa uzima. Tunakuhitaji kukula kila siku, tunahitaji kuongezeka Bwana, kama alivyosema kitabu cha Petro, tamani maziwa yasiyoshiwa ambayo neno lako. Kila siku tukule tuweze kukulia wokovu, kila siku tukue tuweze kuongezeka. Yesu tusaidie. Kama kuna mtu hajaokoka, fuatisha maneno haya, utakuwa umeokoka siku ya leo. Sema asante Yesu kwa neema yako. Siku ya leo nakuja mbele zako, samehe dhambi zangu zote nilizozitenda kwa kujua, kwa kutokujua. Nioshe kwa hisopo nami nitakuwa safi. Saidie ni kule chakula chako, neno lako, nile chakula chako ambao ni mwili wako, Toa kwa ajili yangu katika jina la Yesu Kristo, amen.